Rahman Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Tayib, أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا بك كي نتعلم اللغة العربية، واليوم يوم الأحد. وكما هي العادة، أولا نكرر معه ثم نعود ثانيا للشرح بصوت عالي. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية،
لسان العربية.
أسماء أعضاء الإنسان.
أسماء الأعضاء الإنسان.
أسماء أعضاء الإنسان.
أسماء أعضاء الإنسان.
رأس،
رأس،
شعر، عين، أذن، ذقن، صدر، لسان، شفة، أنف، رئة، ثدي، قدم، كبد، قافية،
شعر، عين، أذن، ذقن، صدر، لسان، شفة، أنف، رئة، ثدي، قدم، كبد، قافية،
ظهر،
ظهر،
رقبة، لثة، سن، وجه، يد، جلد، قلب، ظفر، لهات، بطن، خد، إبط، كتف، خاصرة، خيشوم.
رقبة، لثة، سن، وجه، يد، جلد، قلب، ظفر، لهات، بطن، خد، إبط، كتف، خاصرة، خيشوم.
Kwa hiyo tutakuwa leo tuna majina ambayo yanaitwa asmau a'la'il insan, majina ya viungo vya mwanadamu. Udhun, kiungo kimoja, eh? Vikiwa vingi vinaitwa a'la. Udhun inakuwa kiungo kimoja, udhwani a'la'u. Kwa hiyo asmau a'la'il insan, majina ya viungo vya mwanadamu tayari hapo. Na leo tutasoma baadhi tu, tutakuwa kama tuna 30. Kuna siku nyingine insha Allah, hata kama sio darsa inofuatia, pengine iko siku tutasoma na viungo vingine. Tayib. Kullukum ra'sun, kichwa, sha'run, nywele, ainun, jicho.
رأس، شعر، عين،
Kwa hiyo ina maana ra'sun ni kichwa, kwa ukisema kwa Kiarabu ra'si, kichwa changu, sawa hapo eh? Sha'run ni nywele tayari hapo eh? Na ikiwa ainu ni jicho tayari hapo eh? Ehe. Tayib. Kullukum udhunun, dhaqanun. Udhunun ni sikio eh? Udhunun maana yake nini? Sikio. Dhaqanun ni kidevu, kinaitwa dhaqanu eh? Kidevu, sawa hapo, dhaqanun. Mafhum. Tayib, kullukum sadrun. Ma maana sadrun? Sadru kifua, tayari hapo eh? Sadrun kifua. Tayib, kullukum lisanun, shafatun. Lisanun maana yake ulimi. Katika lugha ya Kiarabu neno lisanu lina maana mbili, kama hapa lisanu la arabia lugha ya Kiarabu, lakini hapa tusi lugha hapa tuna maana ile maana ya asili, lisanu ni ulimi. Tayib. Shafatun ni mdomo. Shafatu wa shafataini kule kwenye Qur'ani. Mwasajia tujamjalie mwanadamu kuwa na shafatani, midomo miwili, wa lisana wa shafataini. Kwa anfu ni pua. Anfu maana yake nini? Pua. Aha, riatu ni pafu. Ukisema mtu pengine kaathirika mapafu kwa Kiarabu riatani, kama atakuwa mapafu mawili tena inakuwa kwenye muthanna tu riatani itakuwa mapafu mawili. Kwa neno riatun lina maana ni pafu. Tayari hapo. Fasadatil riatu, pafu limeharibika na ndo limefeli. Tayib, tuna neno thadiyun. Thadiyun maana yake ni titi linaitwa thadiyun, sawa hapo ndo thadiyun. Tayib. Na kadhalika tuna neno qadamun. Qadamun ni nyayo. Haya ni unapokanyagia chini huko ndo inaitwa qadamun, nyayo. Kadhalika kabidu. Kabidu ni ini. Na kaida viumbe vingi hata si binadamu pia hata liwe la mnyama linaitwa ini. Kabidu. Maradhul kabidi, maradhi ya ini. Baadhi ya wanazuoni wameeleza hata hizo kupitia Qur'an tiba zake. Sawa hapo. Kadhalika qafiyatu. Qafiyatu maana yake kisogo. Kinaitwa nini? Qafiyatu. Tayari hapo eh? Qafiyatun.
Kwa tumesema kwanza mpaka hapo kuna neno rasun kichwa, sharun nywele, ainun jicho. Ukijasema shi'ru linakuwa shairi, ndio maana hapa hiyo ina fatha sharun. Ikiwa shi'ru linakuwa shairi hilo tena. Tayari hapo. Kwa hiyo sharun nywele, ainun jicho, udhunun sikio, dhaqanun kidevu, swadrun kifua, lisanun ulimi, shafatun mdomo, anfun pua, riatun pafu, thadiyun titi, qadamun nyayo, kabidun ini, qafiyatu kisogo. Mafuhumu? Tayib. Nyingine tunaendelea, inaitwa dhaharun. Kullukum dhaharun. Dhaharun ni mgongo. Tayari hapo. Dhaharun ni nini? Mgongo. Alamu dhahari, ukisema maumivu ya mgongo. Alamu dhahari. Dhahari. Tayari hapo eh? Ikiwa dhuhuri ya dhuhuri, yani ya maneno yakipishana mara nyingi fatha tu. Tayari. Haya. Kullukum raqabatun. Raqaba ni shingo au unuku pia huitwa shingo. Raqabatun ni shingo. Raqabatun. Tayib. Lathatu ni ufizi. Kwa Kiarabu unaitwa nini? Lathatu. Wale watu wanaosoma maswali ya makhariji alhurufi, herufi zinamotokea matamshi yake, wanaweza kulikuta sana katika zile ahkamu tajwidi neno hilo lathatu, ufizi. Harfu ziko harfu zinahusika na matamshi hayo au sehemu hiyo ya matamshi. Kwa kadhalika sinu, sinu ni jino, alamu sinni. Lakini sinu hii iko ya sana tu mwaka. Sinu tayari hapa, alamu sin, maumivu ya jino. Sinni, asinu, sinu asili kama lilivyo, alamu sin. Meno yakiwa mengi, jamu ya meno asnanu ndo meno. Alamul asnan kama yanauma zaidi ya moja, alamul asnani. Tayari hapo eh. Kwa hiyo latha tumesema dhaharu mgongo, raqabatun shingo, lathatun ni ufizi, sinun tayari hapo ni jino, kadhalika wajhun, wajhu ni uso, ili mashuhuri wajhun. Ingawa kwa Kiarabu wajhu pia nalo lina maana nyingi, lakini kwa kiungo cha mwanadamu likitumika katika kiungo la maana uso, wajhun. Kwa kisa wajihi, wajihuka, tena ukiunganisha na dhamiri itakwenda sawa hapo eh. Tayib, kullukum yadun, mkono. Kwa maana yadu ni mkono. Pia tuna neno jildu, jildu ngozi, ili mashuhuri jildun ngozi. Kuna maneno yanakuwa ya ujumla, awe binadamu, iwe hata ngozi ya mnyama, jildu alhayawani kwa kule. Qalbu ni moyo. Tayari hapo qalbu ni mashuhuri nayo unaitwa moyo. Alamul qalbi, maumivu ya moyo. Tayib, dhufrun, dhufru ni kucha. Kwa Kiarabu zinaitwa nini? Dhufrun ni kucha. Vidole vinaitwa aswabi. Kwa sababu unasema kila kiungo hapo kina jina lake. Inawezekana ukauona mkono, pengine pana viungo vinafika kadhaa. Kwa vingine tutavisoma siku nyingine. Kwa hiyo dhufrun ni kucha. Kadhalika lahatu, lahatu ni kile tunachoita kidakatonge. Tayari hapo eh? Kidakatonge ndio kinaitwa nini? Lahatu. Tayari hapo eh? Haya. Batnu tumbo, ili mashuhuri. Batnun maana yake nini? Tumbo eh. Khaddun tayari, khaddun ni shavu. Khaddun tayari. Kadhalika ibtun, ibtun ni kwapa, inaitwa ibtun kwa Kiarabu. Kadhalika katifu, tuna neno bega, katifu, aktaf, mabega. Khasiratun, hii ni kiuno kwa Kiarabu, khasiratun tayari hapo, kwa ni majina ya vitu. Khaishum ni tundu za pua. Tayari hapo, sauti ambapo ile sauti ya ghunna inapopatikana kule katika ahkamu tajwidi, ghunna ile sauti pengine nunu yenye shada au mimu yenye shada, hata unaambua makhariji alhurufi, inapotolewa ile herufi, mfano mimma inakuwa harfu fulani hivi, khaishum ndo sehemu ya ghunna sana inapotolewa.
Au inna, kuna kama harfu fulani hivi pua inavuma mara nyingi kuandika khaishum, yani miwazi ya pua ima zile tundu za pua. Kwa hiyo tunarejea kwa haraka kabisa kwa leo kwamba tunasoma asma Allah il insan, majina ya viungo vya mwanadamu, na baadhi tu tuna majina kama 30. Rasun tayari hapo kichwa, sha'run tayari hapo nywele, ainun jicho, udhunun sikio, dhaqanun kidevu, swadrun kifua, kadhalika lisanun ulimi, shafatun mdomo, anfun ni pua, riatun ni pafu, yakiwa mahali tumesema riatani, thadiyun ni titi, qadamun ni nyayo, kabidun ini, hata kama litakuwa la samaki, kabidu samak, kabidu albaqara, ini la ng'ombe, yote kwa Kiarabu. Unaweza kumwambia mtu huna allahmu intaha, hapa nyama imeisha, lakini baqiya alkabidu, limebakia ini. Hal turiduhu, unalitaka? Naam. Kwa kafiyatu, tayari kisogo. Dhahrun, mgongo. Raqabatun, shingo. Lathatun, ufizi. Kwa kisalamu latha, maumivu ya ufizi. Waani bi latha, wallahi nasumbuliwa na ufizi. Tayari waani, nasumbuliwa kwa maana ibara katika ibara za kwa unaumwa. Waani bilathati, bilathati, bilatha. Tayari hapa eh. Kwa kadhalika sinu ni jino, wajihun uso, yadun mkono, jildun ngozi, qalbun moyo, dhufrun ni kucha eh? Zikiwa nyingi adhfar tayari taqlimul adhfar, kukata kucha. Katika yale mambo aliyozuiliwa mtu akifanya ihramu ya hija yule, nafikiri kwenye mabadi fiqhiyya hicho kitu utaikuta kitu kuna masdani ya taqlimu ile qallama, ina maana qallama pia amekata kucha filu hii taqlimu kwa kule na kwa masdari taqlimul adhafiri, mengine adhafiri au adhfar wingi wa kucha, dhufu asili. Kwa hiyo pia tuna neno lahatu kidakatonge, batnun tumbo, khaddun shavu, ibtun ni kwapa, katifun bega, khasiratun ni kiuno, khaishum ni tundu za pua. Kwa hiyo hadhihi hiya baadhu asma'i a'la'i al-insani, haya ndiyo baadhi ya majina ya viungo vya mwanadamu. Wa insha Allah sanaqra'u al-ukhra, tutakuja kuyasoma mengineyo fi darsi al-muqbil, kwenye darsa itakayokuja. Akhiran, mwisho kabisa, fi nihayati hadha al-mataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sinabudi illa an ashkurakunna ghayata shukri, iskwani kushukuruni sana, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina warraghibina ila taallum allugha alarabia aina ma kanu, bal tunawashukuru watazamaji na wafuatiliaji na wasikilizaji wote na wapenzi wa lugha ya Kiarabu popote walipo. Natamanna lahum, tukiwatakia wao, walakum, na nyinyi, hayatan saida, maisha mema, wa ilman nafia, wa sihhatan jayyida, na afya njema, wa rizqan wasi'a, wa shifaan min kulli daa, na kupoa kutokana na kila maradhi, wa hirsan wa hifdhan wa hisnan min kulli su'i bani adam wal jan, na hifadhi kutokana na kila uadui au ubaya wa binadamu na majini, wasti'dadan jayidan lil-Eid, na maandalizi mazuri kwa ajili ya sikukuu. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa wadaan.